Aliye shida ya Bibilia apate msaada, maana leo hii ni siku ya msaada. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasikia wingu la utukufu liko hapa, nasikia wingu la kuonekaniwa liko hapa. Nguvu za Bwana zinafanya kazi, nguvu za Bwana zinafanya kazi. Haleluya, zinafanya kazi leo hii. Nahisi nguvu za ajabu katika uwanja huu, nahisi nguvu za ajabu. Aliyefinyilia watu lazima akawaachilie, aliyefinyilia watu lazima akawaachilie. Sikia, kuna mtu ambaye amefanya uteswe na uteseke Nairobi hii, umezunguka Nairobi haupate kibarua, na ukipata kibarua ni ya wiki moja na unafutwa. Sikia niseme hivi, yeyote aliyekamata maisha yako lazima akuachilie, lazima akuachilie. Hiyo roho ya kukuzungusha hapa Nairobi tunaiweka chini katika jina la Yesu, tunaweka chini kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini? Lazima wawekwe chini, lazima wawekwe huru. Amen, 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 amen. Mmoja anaingia afya anapata kwa wiki moja, inakuwa ni sawa, lakini wiki inapoingia magonjwa ndiyo haya, inakuwa ni afya ya wiki moja, na ikiingia wiki nyingine ni magonjwa. Inamaanisha inaitwa kifungo, inaitwa kifungo, inaitwa kushikwa mateka. Na lazima tuweke watu huru, lazima tuweke watu huru, maana imeandikwa watawekwa huru, watawekwa huru, watawekwa huru. Inua mikono yako kama unaamini. Inua tu mikono yako kama unaenda unaamini. Amen. Na ninataka mtu ajiandae nisomee maandiko kwenye kitabu cha Wakolosai wa pili mstari wa 14. Nashukuru Mungu ni kwa maana nahubiri Injili wakati tunapokumbuka kifo cha Yesu. Nashukuru Mungu ni kwa maana nahubiri Injili wakati tunapokumbuka kifo cha Yesu. Amen. Na nitakuambia kila kitu. Shetani ni mwongo, sema ni mwongo. Shetani ni mwongo. Haleluya. Ni mwongo na mdanganyifu, ni mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Bwana ni kwa ajili ya kifo chake. Amen. Ameteremka na mashida, ameteremka na magonjwa, ameteremka na mashida, ameteremka nayo ili nikuwe huru, ili kuwe na afya, ili nikuwe na ushindi, ili nikuwe na neema. Amefanya hivyo ni kwa ajili ya maisha yangu, amefanya hivyo ni kwa ajili ya maisha yako, ili usiteseke hapa. Hautateseka, hautateseka. Tunakataa roho ya kuteseka katika mji huu, tunakataa roho ya kuteseka katika maeneo haya. Mwokozi wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Inua mikono na useme wastahili, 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 wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili. Inua mikono kama unaamini. Wastahili Mwokozi, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi, wastahili Yesu, wastahili. Inua mikono yako na mwambie Bwana unastahili. Wastahili Mwokozi, wastahili Yesu, wastahili, Isizo nyingi nitakuwa nikikuhubiri Yesu. Dakika isiyo nyingi nitakuwa nikikusema kwenye uwanja huu. Dakika isiyo nyingi nitakuwa nikiongea juu yako Bwana. Baba, ninakuuliza ukatende maajabu. Baba, ninakuuliza ukaponye mtu. Baba, ninakuuliza utengeneze njia kwa ajili ya familia iko hapa na iko na shida, kwa utukufu wa jina la Bwana. Nipatie kibali na neema ninapozungumza neno lako wakati kama huu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, mtaseme amina. Tuseme amina kwa nguvu. Sema amina kwa nguvu. Nataka msomaji mzuri anisomee Wakolosai kifungu cha 2 na mstari wa 14. Amen. Sitachukua wakati wako mrefu, nitachukua wakati mchache sana, maana ninajua leo hii Yesu lazima atende jambo. Ninajua leo hii lazima Bwana afanye miujiza. Last week but one nilikuwa ninahubiri Pipeline, kukakuja na mama ambaye aliniambia kuna shida ya kuzaa, ya kwamba amekaa miaka na hazai, hajawahi pata mimba na hazai. Nikamwekelea mikono na nikamwambia wakati kama huu utakuwa na mtoto, na nikaondoka. Sikuwa najua kile ambacho kilikuwa kimekamatwa ni mzee wake, si yeye shida, ni mzee wake ndiye alikuwa na matatizo. Asubuhi inapoamka, anapoelekea kazini, mzee wake alikuwa mtu wa plumbing, ni hii kitu ya kutengeneza gari, body whatever, hiyo hiyo tu. Wakati alikuwa anagonga gonga gari akipake rangi, akazirai na akaanguka na akapanua mdomo, ishara ya kwamba anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Akapelekwa hospitalini, madaktari wakasema huyu sio mgonjwa, rudisheni nyumbani, maana si mgonjwa. Na mtu ambaye si mgonjwa haongei, aneni, yeye anaangalia watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dada alinipigia simu asubuhi yake akaniambia ni yule ambaye ulimuombea kwa uwanja, mzee wake aongei na apumui. Nikamwambia karibia mzee wako na muwekelee mikono. Niko Makueni na yeye ako Pipeline. Ninasema hivi, Mungu hawezi kazuiliwa na distance. Yesu hawezi kazuiliwa na distance. Haleluya. Hawezi zuiliwa na maeneo, hawezi zuiliwa na distance. Nikasema wekelea mikono, akawekelea mikono. Na wakati nilipokuwa nikiomba nikasikia kelele. Kelele ni ya nini? Mzee ameongea. Mzee ameongea. Niko hapa kutangaza Yesu anatenda maajabu. Niko hapa, niko na tangazo moja ya kwamba Yesu anatenda. Niko na tangazo moja. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Yesu anatenda. Hiyo ndiyo tangazo niliyo nayo jioni ya leo. Yesu anafanya miujiza. Haleluya. Haleluya. Sijaona mwanamume mwingine, sijaona mwingine, sina ule shujaa mwingine kama Yesu. Sijawahi ona shujaa mwingine, sijawahi ona mwanaume mwingine anafanana na Yesu. Yeye ni kongole, yeye ni bora, yeye ni shujaa. Inua mikono, sema amina. Inua mikono, sema amina. Haleluya, haleluya. Sijawahi ona mwanaume kama Yesu. Sijawahi ona mponyaji kama Yesu. Sijawahi ona mtenda miujiza kama Yesu. Sijawahi ona mwingine anaweza kainua watu kama Yesu. Sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona. Na kama vile alivyokuwa akitenda, hata hapa anatenda. Inua mikono, sema haya, sema amina. Inua mikono, sema amina. Asema amina. Haleluya. Ukiona ninaimba imba, ukiona ninacheza cheza, ujue ni mikono ujue.
Mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu marafiki, mimi na Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai wa pili 14.
14 says, having cancelled the charges of our legal indebtedness, which stood against us and condemned us, he has taken it away, nailing it to the cross.
Endelea.
15.
15.
15 says, and having disarmed
Having disarmed the powers and the authority,
the powers and authorities, he made a public spectacle of them,
akaweka wazi,
triumphing over them by the cross.
akiwa anawashinda na msalaba. Sikiliza, nataka kuanza kuhubiri, nitahubiri dakika chache na Mungu atafanya mambo mengi. Haleluya. Nitahubiri dakika chache, lakini miujiza ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wakati mwanadamu alitoka kwenye shamba la Edeni, kuna kitu kilitendeka. Haleluya. Wakati mwanadamu aliondoka, akatoka kwenye uso wa Bwana, kuna kitu kiliondoka, kilitendeka. Haleluya. Jambo la kwanza ilifanyika hivi. Shetani mwenyewe alikamata mwanadamu. Amen. Alimshika mateka mwanadamu. Na wakati alipomshika mateka mwanadamu, akamtia pingu. Akamweka pingu. Mwanadamu akakuwa ameshikwa mateka pamoja na pingu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanadamu akaanza kuhangaika akiwa na pingu, akiwa chini ya mateka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliyekuwa kwenye shamba la Edeni anatembea akiwa na pingu, atatembea akiwa amechanganyikiwa, anatembea akiwa na magonjwa, ametembea, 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 ametembea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa chini ya utumwa wa shetani, maana shetani ndiye alimkamata na akamtia pingu, na ikakuwa kwamba hajiwezi. Mwanadamu lazima atembee na pingu. Nisikilize vizuri, nikwambie mtu wa Mungu, maana nimekuambia ukijua ukweli, ukweli unakuweka huru leo hii. Ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru leo hii. Wakati mwanadamu alitembea na pingu, kuna kitu ambacho kilifanyika. Hii pingu haingetolewa na chochote. Hakuna askari angekuja na funguo atoe pingu. Ilihitajika mtu akufe, amwage damu yake ili atoe pingu. Nisikilize vizuri nikwambie. Sikiliza vizuri. Kulikuwa na mwanadamu mmoja, mtu mmoja ndiye angekufa amtolee mwanadamu pingu. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema ya kwamba baada ya mwanadamu kutembea akiwa na pingu, kukatokea kamati mbinguni. Sema kamati. Semeni kamati mbinguni. Kamati mbinguni ilitokea. Ilikuwa na Mungu Baba, ilikuwa na Mungu Mwana, na ilikuwa na Mungu Roho Mtakatifu. Wakaweka kamati. Haleluya. Mbeleni ndio walisema kwamba tuumbe mwanadamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo kifungu cha kwanza na 27, wakasema tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na kwa umbo wetu. Na baada ya mwanadamu kuondoka, basi kamati ingine inatengenezwa mbinguni. Mungu akakuja, Mwana akakuja, na Roho wa Mungu akakuja. Wakaweka kamiti, wakaulizana, kile kitu ambacho tulichokiumba bwana kiko duniani, na tunaona mikononi kuna pingu, tunaona kuna mateso, tunaona inakaa katika shida. Familia ndiyo hii iko na shida. Kaini na Abeli, Kaini amechukua Abeli, amemuua, maana kuna tatizo inaendelea duniani. Wakaulizana, ni nani yule ataenda kuokoa mwanadamu huko chini? Ni nani yule ataenda kuokoa mwanadamu huko chini? Yesu akasema hivi kwenye kamati, nitumeni niende, nitumeni niende, nitumeni niende niokoe mwanadamu kutokana na pingu, kutokana na kushika mateka. Yesu akasema, mimi nitumeni niende, nitateremuka niokoe mwanadamu. Sema aya, sema aja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaondoka.
Akasema wacha niende ili niokoe mwanadamu kutokana na pingu aliyowekewa na shetani. Nisikilize watu wa Mungu, kutembea hapa kabiria bila kasi ni pingu. Si kama unanielewa, si kama umenisikia. Kutembea kabiria hii bila kasi ni pingu. Sio mapenzi ya Bwana utembee kabiria bila kasi. Ni kuwekwa pingu na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akateremka akasema nitaokoa mwanadamu. Akasema nitaokoa mwanadamu. Maeneo ambao wako nitamuokoa. Naona Yesu akitoka akitafuta mwanadamu. Mwanadamu ako wapi? Naona akitafuta mwanadamu. Kwanza anaita kina Petro, anaita kina Yakobo, anawaambia nifuateni. Anaita kina James, anawaambia nifuateni, nifuateni tu, nifuateni tu. Ingawaje wako wanajua ni kitu gani ambao alikuwa anafuata, anawaambia nifuateni, amwambia nifuateni. Yesu alikuwa anajua ako na mission ya kuokoa mwanadamu, alikuwa na mission ya kuweka mwanadamu huru, alikuwa na mission ya kuponya mwanadamu, alikuwa na mission ya kuinua mwanadamu. Petro akaambia nifuateni, acheni na samaki, nifuateni nyuma. Akakutana na tax collector akamwambia achana na maneno hii, wewe nifuateni, nifuateni, maana niko na mission. Kuna mission iko mbele yangu, kuna mission iko na mbele yangu ya kuokoa mwanadamu, kuna mission iko mbele yangu ya kuweka mwanadamu huru. Wewe tu nifuateni, nifuateni tu, nifuateni tu. Petro, achana maneno ya kufua samaki, ewe nifuateni. Akakutana na mwingine akamwambia nifuateni. Akakutana na tax collector akamwambia pesa wachana nazo, nifuate nyuma, nifuateni nyuma, nifuateni nyuma, maana niko na mission, niko na mission, niko na mission ya kukomboa mwanadamu, niko na mission ya kuweka mwanadamu huru, niko na mission ya kuinua mwanadamu. Mwanadamu, mwanadamu, nisikilize vizuri, maana nimetumwa na Bwana. Nisikilizeni vizuri, nimetumwa na Jehova. Kuna kitu nimetumwa, ninasikia nguvu mingi. Kuna kitu nimetumwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua shetani afurahii wakati nahubiri injili hii, maana lazima Bwana aweke watu huru. Najua afurahii kama vile hakufurahia wakati Yesu alipokuja. Aliamuru akasema, popote ambapo mtakaposikia katoto kiume kakiwa kamezaliwa, ueni, ueni, maana kuna mambo nimekumbuka. Kuna unabii wa Isaya ilisema ya kwamba ukisoma kwa Isaya kifungu cha 9 na mstari wa 6 inasema ya kwamba na kutazaliwa kijana mwanaume, ufalme wake hautakuwa na mwisho. Kuna mfalme mwingine atazaliwa, ufalme wake hautakuwa na mwisho. Herode alijua ya kwamba kuna mfalme atakuja kuzaliwa, na Isaya anasema atakuwa wa kike, atakuwa kiume, atakuwa wa kike, atakuwa wa kiume, atakumbuka atakuwa wa kiume. Akasema ya kwamba ukizaliwa katoto ambao ni kiume, kauliwe, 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 kauliwe. Ukombozi wa mwanadamu haukuwa wa mchezo. Ukombozi wa mwanadamu haukuwa wa mchezo, maana yule aliyekamata mwanadamu hakuwa na mchezo. Amen. Mwenye kukomboa na mwenye kufunga wote hawana mchezo, wote hawana mchezo. Na ndio maana unaona mwanaume ameanza kula mkoka, anaendelea na kula, meno inaisha, lakini aliyemkamata anamwambia endelea na kukula, hata kama una mwendo endelea na kutafuna, maana aliyekukamata ana mchezo, na yule aliyekukomboa anaga mchezo. Nisikilize nikwambie, nimekuletea mkombozi, nimekuletea mkombozi, nimekuletea mkombozi.
Akuondoe kwa yeyote aliyekukamata, akuondoe kwa yeyote aliyekushika mateka. Jina lake anaitwa Yesu. Jina lake anaitwa Yesu. Jina lake anaitwa Yesu. Herode alijaribu, Herode alijaribu asizuilie Yesu asizaliwe. Mipango yake ilikuwa miovu, mipango yake ilikuwa mbovu. Akasema, mkisikia kijana amezaliwa, nipatieni habari, nipasheni habari, nami nikakaabudu. Jambo lake moja na shughuli yake moja, sio kukaabudu, ilikuwa nikakukaua. Nisikilize vizuri kuambia watu wa Mungu, maana Bwana kuna mambo amefanya. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai kifungu cha 2 na mstari wa 14 inasema ya kwamba having cancelled.
Indebtedness.
Si kama kuna mwalimu wa Kiingereza aniambie the meaning of canceling inamaanisha nini?
Kufutilia mbali.
Kufutilia mbali. Ni neno lingine. Ninajua wewe unajua misamiati. Neno lingine kukanusha, ingine iko na uzito, kuondoa kabisa. Hiyo ndio neno nilikuwa natafuta. Akaondoa kabisa. Having cancelled. Akaondoa kabisa. Amen. Akaondoa kabisa. Having cancelled. Mashtaka ilikuwa imewekwa kinyume na maisha yako. Kama ni msichana asiolewe, na akiolewa shida kwa familia, akiolewa asipate mimba. Familia ndiyo hii, lakini kuna shida. Kuna mashtaka shetani alikuwa ametuandikia wakati tuliposhikwa na akatukamata, alituandikia mashtaka. Huwezi shika mtu pasipokuwa na mashtaka. Nisikilize vitu wa mtu wa Mungu, huwezi kamata mtu pasipokuwa na mashtaka. Wakati alipotukamata alituwekea mashtaka, akasema Esther, hakuna mahali utaenda. Akasema Mwangi, hautafaulu, hata kama utaombewa mpaka miguu na kanyago juu, hautafaulu. Ilikuwa ni mashtaka. Nisikilize vizuri kuambia mtu wa Mungu, Biblia inasema having cancelled, akaondoa mashtaka. Sema amina, sema amina. Akaondoa mashtaka. Ninakupashia ukweli ili ukweli ukuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukweli ukuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoa mashtaka. Hebu niseme, turudie tena. Akaondoa. Hebu rudie tena kwa nguvu. Akaondoa. Hebu rudia tena kwa nguvu. Akaondoa. Rudia tena kwa nguvu. Akaondoa mashtaka iliyokuwa kinyume na maisha yangu, akayaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu ambao wameteseka kabiria hii. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu wamezunguka mahali pamoja. Ukipata pesa haikufaidi. Ukipata pesa hata kile ambacho ulikuwa umekipangia haukifanyi. Akaondoa, akaondoa yasiwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoa. Na Biblia inasema ya kwamba wakati huo baada ya kuondoa mashtaka, akachukua ile kikaratasi ulikuwa umeandikiwa, akachukua nacho pamoja na msalaba wake, akateremka nacho pamoja na msalaba wake, akaenda kwa msalaba, akaweka wazi vikaratasi vyote shetani alikuwa ametuandikia, akaweka zote hiyo vitu alikuwa ametuandikia. Na Biblia inasema akitumia damu yake, akachukua damu yake akazivuta.
Akazifuta, akazifuta, alizifuta na damu, alizifuta na damu. Mashtaka yote tulikuwa tumewekewa, Yesu amefuta zote, Yesu amefuta zote. Na baadaye akasema imekwisha, akasema tena ime, rudia tena kwa nguvu, akasema ime, rudia tena kwa nguvu, ime. Basi lazima tukombolewe, basi lazima tupone, basi lazima Bwana atuinue leo hii, basi lazima Bwana atuinue leo hii, lazima atuinue leo hii. Kama alifuta mashtaka yote, lazima Bwana atuinue leo hii, lazima atuinue leo hii, lazima tuondolee kila mashtaka iliyo kinyume na maisha yetu, iliyo kinyume na familia zetu, iliyo kinyume na baba yetu, lazima tuondolee, lazima tuondolee roho ya kuhangaika, roho ya kuhangaika, lazima Bwana atuondolee roho ya kuteseka hapa, lazima Bwana atuondolee roho ya kuishiwa na pesa, lazima atuondolee, lazima atuondolee. Wengine wako na maswali mingi, wanauliza nitakula nini jioni. Lazima Bwana atuondolee. Kama aliondoa kila mashtaka, lazima Bwana atuondolee. Wangapi wanaamini? Lazima aondoe, lazima aondoe, lazima aondoe, lazima aondoe kila mashtaka, kila mashtaka. Yeah. Yeah, na kitumi napate na kitumi kwete ngoni yakwa. Kukiwa na sababu na kukiwa hakuna sababu, nitamwabudu Bwana. Kukiwa kuna sababu na kukiwa hakuna sababu, lazima tuokolewe, lazima tukombolewe, lazima tuwekwe huru katika jina la Yesu. Lazima kabiria tuwekwe huru. Maisha ya kutesekateseka lazima iishe leo hii, lazima iishe leo hii. Ukijua ukweli, ukweli unakuweka nini? Ukweli ndio huu, amefuta mashtaka yote. Ukweli ndio huu, watu wa Mungu, amefuta mashtaka yote. Mashtaka yote ulikuwa umewekewa, Yesu ameyafuta. Nisikilize mtu wa Mungu, kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa hapa, nimekuja kutangaza hapa mashtaka ya magonjwa Yesu ameyafuta. Mashtaka ya magonjwa Yesu ameyafuta. Mashtaka ya magonjwa Yesu ameyafuta. Amefuta kila kitu. Amen. Amen. Kuna watu ambao wako na family crisis, ndio walioloana, lakini hakuna furaha kwa ndoa. Mbeleni walikuwa wanaitana musumba, walikuwa wanaitana avocado, walikuwa wanaitana nyanya, lakini hakuna furaha katika ndoa. Sikia, kila mtafaruku katika familia Yesu ameondoa. Yesu ameondoa. Yesu ameondoa. Yesu ameondoa. Sio mapenzi ya Bwana familia zikuwe na shida. Sio mapenzi ya Bwana familia zikuwe na shida. It is not the will of God. Yeah. Hallelujah. Nasikia ninaongea na watu, ninasikia ninaongea na watu ambao wameteseka tauni hii. Nasikia ninaongea na watu ambao wamekaa chini ya magonjwa. Ninasikia ninaongea na watu ambao wameteseka duniani hii. Ninasikia ninaongea na watu wamekaa maisha ya kusumbuka mahali pamoja. Nasikia ninaongea na watu ambao wameteseka. Leo hii Yesu anasema amefuta, amesema amefuta. Yesu anasema amefuta kupitia kwa damu yake, amefuta kila mashtaka, kila mashtaka yote Yesu ameyafuta. Yesu ameyafuta. Yesu ameyafuta mashtaka yote shetani alikuwa amekuwekea. Nimekuja kutangaza.
Ameyafuta. Nimekuja kutangaza kabiria, Yesu ameyafuta mashtaka yote shetani alikuwa amekuwekea. Wengine wako na nyota kubwa, lakini imeshazibwa. Nyota yake ni kubwa, lakini haitoi mwangaza. Leo hii nimekuja hapa kutangaza nyota yako lazima iwake tena. Nyota yako lazima iwake tena, lazima iwake tena. Mwangaza wako lazima uwake tena, lazima uwake, lazima uwake kwa jina la Yesu. Lazima chochote kilichoibiwa na shetani lazima akiachilie. Amen. Pesa zako zilizoibwa na ibilisi lazima iachilie, lazima iachilie. Ngoma yako iliyoibwa na shetani lazima iachilie, lazima aachilie vitu vyako vyote vilivyoibiwa, lazima asiachilie. Ataziachilia, lazima asiachilie, lazima asiachilie vitu vyako vyote vilivyoibiwa, lazima aziachilie. Ni siku ya Jubilee, ni siku ya kupokea vitu tulivyopoteza, ni siku ya kupokea vitu ambazo tulivyopoteza. Maisha yako lazima upokee chochote ulichokipoteza, chochote ulichokipoteza lazima ukipokee. Kama alifuta, lazima nipokee. Nipatie, pokea ile vitu yako umepoteza, hicho kitu chako ulipoteza, pokea kwa jina la Yesu. Utukufu ungekuwa mbali, pokea katika jina la Yesu. Karibia hapa, nataka kumaliza. Tukaribia ninapoenda kumaliza. Simameni hapa nyinyi nyote, tukaribia hapa, nataka kumaliza. Kuna muujiza Bwana anataka kutenda. Kuna miujiza Bwana anataka kuitenda. Wewe ambao umeteseka sana, kuna watu wako na kilio, kuna watu wako na kilio mioyoni mwao, wameteseka ndio, wameteseka ndio. Kuna watu wamelia sana, wameteseka ndio. Yesu anatenda muujiza. Yesu, kuna muujiza unatendeka katika maisha ya mtu. Inua tu mikono yako mbele za Bwana, inua tu mikono yako mbele za Bwana. Hatuwezi kaa maisha ya mateso, hatuwezi kaa maisha ya kudhulumiwa. Mwingine amekaa kabiria hii, ametafuta kazi ati hayasoma, hajawahi pata kazi. Si Mungu afanye muujiza leo hii. Mwingine anaingia magonjwa, magonjwa inaingia, akitoka gonjwa hii anaingia magonjwa mengine. Si Bwana afanye muujiza leo hii. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Oh Yesu, Bwana,
Oh, Jesus.
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa. Inua tu mikono yako katika kiti chako Bwana Yesu, Bwana umeinuliwa katika kiti chako. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana Yesu, Bwana kwa sauti kubwa katika kiti chako. Tunapoenda kuimba wimbo huu, ngojea, tunapoenda kuimba wimbo huu, sitaki kujua na sitaki kujua kuna vitu ulinyang'anywa na shetani pasipo kuelewa na kujua. Kuna amani yako ulinyang'anywa na ibilisi Na akakupatia maisha ya kuteseka na kuzunguka mahali pamoja. Tunapoimba wimbo huu, utasimama hapa mbele, hapa ambao niko nao. Sijaita, sitaki kuita mtu na kusukumia mtu.